Hii mifumo, kwa mfano niseme, niliwahi kusema mifumo ya serikali. Hiki ni kitu ambacho kuna mtu mjanja alikaa akaplani kwamba dunia nzima itafanya hivi, yani nchi fulani watafanya hiki, nchi fulani watafanya, wataona wanafanya wao, lakini vyote viko chini, kuna mzizi mkuu ilivyokuwa sisi tunaishi, lakini wapi chemchemi ya uhai? Yani wapi iko sosi ya uhai? Sosi ya uhai iko kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametupa roho zetu na ametoa roho ambaye inatokana na yeye akatupa sisi. Tafsiri, yeye ndio anaweza kivyovyote vile kukata chochote kile kwetu sisi. Sasa duniani pia akasema mamlaka zote ziheshimike kwa sababu zinatakiwa zitoke kwake. Tafsiri, na ndio maana inatakiwa serikali ziheshimike au mamlaka kwa sababu zinatoka kwake, na maana tunavyofanya sisi ni mifano. Sisi tumekuja kuwa maarifa, viongozi hapa duniani, lakini tunafuata muongozo wa Mwenyezi Mungu. Sasa wajanja ambao hawajapewa hicho kitu cha uongozaji, wamelazimisha kufanya uongozi. Yaani tafsiri, familia pana baba mama, wana watoto 5 6. Mtoto mmoja ndio aliyopata baraka na baba kwamba wewe simamia hapa badala ya mimi. Hawa wanne sasa kwa sababu ya uroho hawajajua baba, yeye baba ndio aliyopanga, hakuna kumpinga. Usitake kutafuta sababu, usitake kumdharau huyu kwamba mbona mwembamba, mbona hajasoma. Amesema baba, mumheshimu, mtii. Sasa hawa wanne wanafanya mipango sasa kuanzisha mfumo, wanyime huyu haki yake, waonyeshe watu kwamba wao ndio wako vizuri, wanasimamia vizuri, na yoyote wanatengeneza mifumo kwamba hata kwa baadaye yoyote atakayejaribu kuchallenge mifumo yao, yani wanaenda, unajua wenzetu wameenda hatua kubwa, ndicho walichokifanya. Ina maana serikali zote, sistimu zote zimetoka kwao. Ina maana hakuna kiongozi atakayekaa kwenye serikali kwa haraka haraka kisistimu ya nchi yoyote ile akaweza kusimamia ukweli wa Mungu, kwa sababu hata Irani ni jamhuri ya Kiislamu. Ila umeona kitu kinachokuja kufanyika, ina maana wanatengeneza silaha zile zile, silaha zile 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 silaha ndizo zitazokwenda kutoa Uislamu. Hakuna Waislamu waliotengeneza silaha, hakuna Kristo atakayetengeneza silaha.
Ndio.
Ulinzi na silaha tumwachie Mungu, ataadhibu directly. Yani tumekubaliana jambo, si zetu dua, tunafanya misimamo yetu, tunaendesha maisha na tunatumikiana, kwa sababu binadamu tumeumbwa kutumika, kutumikiana, lakini tukitumikiana tunapata sisi. Sisi wenyewe tunatumika, tunatumikiana, Mungu anatupa sisi. Sasa kwa sababu tunaacha hivyo na tunaendesha kwenye silaha zile, silaha zile ndizo ambazo zitaleta matatizo. Ulinzi wao wanachokiamini kinawatoa, kwa sababu sicho ambacho Mungu amesema tukifanye. Kwa hiyo tutafanya, mwisho wa siku wewe lazima utoke tu kwa hayo yote uliyofanya na hicho ulichokisababisha, ulichokibuni. Kwa sababu hakika chema kitakutoa kwa namna yeyote ile. Umeniambia kitu kingine kuhusu hawa watu wa ndugu hawa. Hawa watu ni ndugu. Nyerere nimewahi kusikiliza hotuba moja, alafu ile nawaacha watu kutoelewa. Wanashangilia. Unajua Waafrika na Watanzania kinachonichanganya mimi, kiongozi anakorofisha kabisa na anaongea uongo, lakini wanamshangilia.
Wanapiga makofi
Tafsiri ya kawaida na shangwe kubwa, kwa sababu hawatulizi akili wakasikiliza wanachokisema. Ilikuwa pale pale ukishika mic umwambie eti mbona hiki sicho, unasema hivi unasema hivi, kweli wewe tunaona sisi tumelala, lakini tunashangilia na tunadanganywa hadharani kabisa. Jua linawaka, jua linawaka na kamera zinawachukua wanarushwa kwenye TV. Ni vitu vya kutisha sana hivi tunavyovifanya. Sasa Nyerere aliwahi kusema, kwani kuna maana gani? Kwa mfano akasema kuna maana gani? Kuna maana gani Waislamu tuanze kupigana na Wakristo, Wakristo wapigana na Waislamu, Wayao watapigana na Makonde, watapigana na Wahehe, Wahehe watapigana na hawa, watauana. Sasa tukua, akasema, natoa mfano, itaenda Waislamu watawamaliza Wakristo wote na wasiokuwa na Waislamu wote watabaki Waislamu peke yao.
Uongo haitakuwa mwisho sasa, kwa sababu ule mzizi wameupanda na ule ubaya utaendelea kutafuna. Kitachoendelea wataanza sisi answali, sisi hatuna sababu na hawa wanaenda kinyume na sisi. Hawa wasiokuwa answali hawa na wasiokuwa answali wanasema Waahmadia hawa wana matatizo. Shia hawa wako sawa, kuna sheria hizo wamezileta wenyewe, ndio zinaanza sasa ndani mule mule baana ya Shia na Ahmadia, Suni na hawa wanaitwa sijui BAKWATA sijui nani, kwa sababu BAKWATA ni nini, lakini kuna watu wanageuza kuita dhehebu. Kwa hiyo sasa hata hivyo sisi, yani sisi tutapigana, yani sisi hiyo dunia hiyo, hao wote watapigana, tutajua kuna amani. Watapoona wamemaliza bado hawatatosheka. Sasa ndo wataanza wenyewe kwa wenyewe ndani pale pale kwamba sasa tumemaliza kwa, lakini sasa unaona kundi lile pale, huyu waziri, lakini huyu ana watu wake, huyu waziri huyu anachokifanya huyu sicho chetu sisi. Kwa hiyo aiishi hapo hatua ya mwisho mnamalizana wote, na ndio maana hata kwenye vitabu vya dini Yesu alisema sijaja kutengua Taurati, ila nimekuja kuweka sawa. Hakuna jino kwa jino. Alikuwa na maana kubwa sana ya kutokuwa jino kwa jino. Mwandagasia, ikiwa jino kwa jino utanipiga kofi, mimi nitakupiga ngumi. Utanipiga teke, mimi nitakupiga kichwa. Utanipiga gongo, mimi nakuchoma kisu. Utachukua panga, kitachukuliwa nini? Kinachotokea pale, tunauana, sio kuua. Tunauana, tumejimaliza.
Kwa wale wanamalizana.
Wale wanamalizana na kauli hizo. Wewe ni mtu wa Mungu, unazisikiaga toka siku ya kwanza. Nimeisikiliza channel, mtu wa kwanza alinivutia ni Mwandagasia. Kusema mimi ni nani mpaka nifanyeje? Wacha manyang'au Wamalizane kwa sababu wameamua Sisi ni nani?
Wamalizane. Kumalizana.
Wameamua kumalizana. Yale maneno yako sio tu kwa uwezo wako, yale alikupa Mungu kwa sababu ndivyo ilivyo Mwandagasia. Leo wewe useme nani? Lakini pia tuna haki kusema kwamba sisi hatutasikilizwa. Yaani watatusikiliza wataona porojo. Ila ukweli huu ambao wewe unausema huu, ipo siku ndio mtu anapiga akili kwamba alisema fulani. Ila yajayo umewahi kusema hayafurahishi. Yajayo yanasikitisha na yanahatarisha, hatutajua hata kwa kukimbilia.
Sasa
Naam.
baada maneno yote hayo ya kiungwana yenye busara,
Amin.
na ni wachache sana ambao wanafikiria hivyo, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kukumbushana na watu wengine ya kwamba aliwahi kuzungumza Papa siku moja kwamba alikuwa anakemea, japo tunafahamu na yeye ndiyo amefungwa, lakini hayupo huru sana Papa, lakini anajaribu wakati mwingine kukemea, Anajitahidi kurudi katika sense.
Anajitahidi jitahidi.
Japo mimi nawaambia ndugu zangu kwamba common sense is no longer common in common people, kwamba yani kwamba watu ambao tulifikiri ndio wanafaje, wana uwezo mkubwa wangelisaidia taifa, lakini cha ajabu ni kwamba hao watu ndio waharibifu wakubwa, alafu hao watu wengine wa kawaida hao na wenyewe pia kama ulivyosema hapo, kiongozi anaweza akawa anaongea ujinga, anaongea upuuzi, anapigiwa makofi.
hao ndio
Ni kama vile ambacho unaona kimetokea huko nchini hizo, watu 300 hao wameuawa, kuna ambao wanafurahi na kuna wengine pia. Maana sasa hivi baada ya hicho kilichotokea sasa, ni kuwabadilisha na kingine ni kwamba ISRAEL ametangaza operation kubwa ya dhidi ya kuwatafuta watu na mashambulizi na kushambulia kambi zote za hao wanaofahamika kama Hamas kote. Yaani hivi kama ametangaza vita dhidi ya serikali ya Palestina, ndivyo alivyotangaza. Sababu ifahamike pia hawa watu wote wanaopigana, Mpalestina yeye hatambuliki na mataifa yote duniani, na Israel yeye mwenyewe pia hatambuliki na mataifa yote duniani. Na pia dunia ama huo unaoitwa Umoja wa Kimataifa ndio umechangia pakubwa ule mgogoro kuongezeka pale. Na Israel yeye amekuwa akifanya anavyotaka yeye, kuua, kufanyaje wenzake, lakini yeye akiua ua wala vyombo vya habari havitangazi sana. Nasema kwamba mkojo mdogo mdogo mara nyingi ndio unaoanisha chupi, kwa sababu Israel amekuwa akiwa wenzake, kesho kwa wawili, kesho watatu, kesho wanne, kesho sita, lakini hiyo mdogo mdogo sita sita kwa mwaka mzima ujaribu kucombine, unagundua kwamba ameua watu wengi sana. Sasa kule wengi sana tena kuliko hao ambao umesikia ameuawa na kujeruhiwa.
Wengi, wengi,
Lakini yeye
Kwa sababu tu hii imetokea siku moja na imetangazwa sana kule, yanafanyika na watangazi, kwa sababu wale wapo kwenye mfumo wao, watu wao ambao wanawahimiza kufanya hivyo, na mpaka linapaishwa kuitwa, si ndio linaitwa taifa la nini?
Wanaita taifa la Mungu. Yani eti Israeli taifa la Mungu.
Ndio hiyo. Tuendelee vichekesho.
Sasa taifa la Mungu, sifa ya taifa la Mungu imezungumzwa kwenye Kumbukumbu la Torati, na sikumbuki ni 18 kwenda mpaka ngapi. Kumbukumbu la Torati limezungumzia taifa la Mungu ni taifa ambalo linatakiwa liweje.
Ndi kweli, kweli.
Yaani kuna sifa zile taifa la Mungu atakuwa liweje. Kwa hiyo kama tukirudi kwenye Kumbukumbu la Torati inapozungumzia sifa ya taifa la Mungu likoje, Israeli inakosa ule wajibu wa kuwa taifa la Mungu. Na hizo sifa hazipo.
Sifa hizo hazipo.
Na jambo lingine ni kwamba Israeli ya sasa sio ile Israeli ya miaka ile ya zamani. Israeli ya sasa ni Israeli nyingine. Israeli ambayo inazungumziwa ni Israeli ambayo imezungumziwa kwenye vitabu, na sio Israeli hii ambayo unaiona leo hii.
Ndio.
Yaani watu wanashindwa kutofautisha kwamba Israeli ya leo hii sio ile ya kwenye vitabu. Unajua changamoto kubwa, watu wanaamini kwamba wanaosikia Israeli wanafikiri hii Israeli ya leo ni ile ambayo imezungumziwa kwenye Biblia. Kumbe ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Ile kwenye Biblia ishapita, haipo tena, haipo kabisa. Umeona, haipo kabisa, haipo kabisa.
Haipo. Mwandagasia haipo, ila mimi najua wapo watu. Mimi hapa chimbuko lipo, ila Israeli sio ile. Watu wao inatakiwa wakifika pale. Watu wao wakifika Israeli, watu wao wakifika Misri, ndo utaiona asili yao na kitachoenda kufanyika. Ila watu wao wapo, wamefukuzwa kwa sababu niliwahi kusema hivi, hata Wahindi leo Tanzania tukikaa sawa sawa, nimefuatilia migogoro miwili mitatu, nimeona sasa hivi ukienda mijini sehemu kubwa unakuta wenye fedha. Kwa mfano sasa hivi jamii kubwa ya Waarabu, Wahindi wananunua maeneo yetu kwa gharama kubwa, kwa sababu wanatujua wametutengenezea umaskini, wakituletea makaratasi yetu tunauza maeneo yetu, kumbe hii ndio ardhi. Matokeo yake unakuta Tanzania unaweza ukakaa, ndio walichokifanya, waliplani, wameleta makaratasi, na maana wanaweza kuwavua watu, ukakuta labda mkoa wa Mtwara au labda niseme Dar es Salaam asilimia kubwa itamilikiwa na Wahindi au imilikiwe na Waarabu. Mwisho wa siku kiongozi atakayesimama pale, wewe unafikiri atakuwa kiongozi gani? Kwa sababu watu hawakai pale, wamehamishwa, wamechukua hela, wameenda sehemu zingine. Pale asilimia kubwa ni wale, ina maana pale wanataka kuwa wenyewe sasa hivi ndio hao, watamweka kiongozi wao, watapiga kura wao, watapitisha ajenda zao kwa sababu zao. Kwa hiyo unapokuja kusema Watanzania, ina maana baadaye kwa watasema Watanzania, lakini ukiwaona utawaona watu weupe na watu ambao watakuwa ufahamu wao mdogo kwa miaka hiyo, wataamini hawa ndio Watanzania, kwa sababu kweli ndio wanamiliki majumba pale, ndio wanamiliki miradi pale, ndio wanafanya sijui nini pale, ndio wanaotumeshikisha watu pale, ndio wanayechagua watu na kuamini watu. Lakini ukijaribu kurudi nyuma, sio asili yao, ila pale wenyewe wametoka.
Ndio. Ndio.
Humo mote wenyewe wametoka. Wako wapi? Tupo Mwandagasia na wenyewe.
Tunasemaga tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo huko tutokako.
Maneno yako hayo nakubali sana, nakubali sana.
Tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo.
Hiyo ndio maana nilitamani nikutafute, kwa sababu unachokisema, yani ukiongea kauli fulani wewe iache gizani tu, mimi ukiniachia nawaambia watu, nyinyi mnajua anachomaanisha hapa.
Yaani tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo huko tutokako.
Kabisa tulikuwepo tutokako
Huko tutokako. Yaani mimi na wewe, mimi nipo kwa sababu wewe upo, lakini mimi na wewe tupo kwa sababu kuna watu walikuwepo, walifanya mambo, wakaandaa mazingira na sisi tukawepo hivi tulivyo leo.
mpaka hivi sasa. Na
Kwa tuwaheshimu sana watu waliofanya kazi kubwa ya kusababisha sisi tukaendelea.